Na kijana hapa ambaye nataka share testimony yake, safari yake na Mungu, mahali Mungu amemtoa, kile Mungu amemfanyia.
Yes. Yes.
So the end of the day, kuna kijana uko hapo nje, ukisikia testimony yake utakuwa encouraged na utakuwa na hope na uta understand it is not over until Mungu aseme it is over.
Yes. Yes.
So karibu sana my son, habari yako?
Hapo mzuri sana dad.
Yeah, unaendeleaje?
Imeendelea vizuri. Na kuappreciate tu sana.
Habari ya family?
Family iko sawa. Inaendelea tu vizuri.
Ya service imekuwaje leo?
Service no leo imenibamba. Kwanza vile umepreach about Ruth na akilianza tena.
Yeah.
So hii kwa hii mwanzo mpya naona ni vizuri.
Yes. Wow. Yeah. By the way, that was your word.
Mambo iko sawa.
You can start again.
Kweli.
Amen.
Amen.
And God is so faithful.
Kweli dad.
Because the end of the day, maandiko inasema in the book of Isaiah 55 ya kwamba hata lituma neno limrudie bure bila kufanya kazi yake.
Yes. Yes.
So I thank God umesikia neno, utakimbia na neno na neno litafanya kazi kwa maisha yako.
Kweli.
So karibu sana.
Thank you.
Please ningetaka tu share your testimony before uokoke na wakati huu umeokoka, and then tuweze kusaidia kijana ako pale nje.
Kweli. Ni kweli dad.
So karibu sana.
Asante dad.
So tuanzie hapa, before uokoke ulikuwa kwa life gani?
Sasa mi life yangu iko hivi, before niokoke, mimi nimepitia mambo mengi sana.
Yes. Aha.
Tuseme kwanza life kwanza nilisikia imeni challenge na imenipa kazi mingi sana kwa maisha yangu hadi karibu ni give up na maisha yangu.
Yes.
Mimi nilikuja nikagrow nikiwa kijana, nikiona tu kitu ya mtu najaribu vile tu ataiweka nipite tu nayo. Mi nilikuwa naangalia naona mtu tuseme kama umeshika simu, mi napiga hesabu ya simu yako vile naweza snatch. Na nikakuja nikakuwa snatcher mkali sana. Napata nachukua simu yako na naenda mbio. Nimeponea sana kuuliwa hata na mob.
So ulikuwa snatcher.
Nilikuwa snatcher. Haya, ikiwa kwa gari, kwa barabara kama umekaa vibaya kwa kioo, mimi huyo nimepita nayo, naponea tu.
Zikiwa kwa gari, kwa barabara. Na so wewe ndio unaiba hizi phone. So unaziuzaje?
Sasa mi nikichukua hii phone, tuseme kama nilikuwa na shida ya tuseme ya 500. Nikiwa na shida ya punch, hii simu mi sitataka mtu hata kama ni ya pesa ngapi. Mi sitataka kujua ati ndauza, mi ile 500 nahitaji ninunue hizi vitu zangu nilikuwa natumia kama bangi, kama hivi miraa,
Kwa hivyo, Yaani una snatch kwa sababu ya drugs. So hiyo ndio sasa imekuingia sana.
sababu tu ya drugs. Unapata kama ni kusnatch nachukua juu ya drugs, na hizi drugs tuseme labda kama nataka miraa, nataka tuseme miraa ya 100, hata simu hata kama ni ya pesa ngapi naweza chukua niende nipeane hiyo simu, nipewe hiyo 100, mi nikule vitu zangu. Kakuja tena ukapata pia naweza pita kwako nikipata kama mlango wako umefungua, naweza ingia niangalie ile kitu iko na maana, napita nayo.
Kwa hivyo ulikuwa kwa life ya wizi.
Wizi. Lakini sasa siku moja nikakuja nikiwa tu nimekaa pahali tu base, nikakuja nikapatana na jamaa akaniambia story ya pastor fulani. Sasa mi nikamuignore, nikamwambia we hiyo story zako za kwenda church, hata wenye wako church bado tuoni mambo zingine zao zikiendelea, so wache kuniambia story za church. Akaniinsist sana. Akaniambia kuna pastor fulani, na naomba tu hata kama utaenda kila siku, tembea tu siku moja, Sunday tu moja. Uende tu usikize tu neno, alafu muongee, alafu urudi hivyo tu. Mi nikiwa tu jaba yangu hapo nimetulia, nikaangalia nikaona hapa enyewe ujamaa, wacha tujaribu siku moja. Next Sunday akaniambia anataka tuende na wewe. Tukaamka asubuhi akanipitia kwa nyumba, tukakuja. Sasa kukuja mimi ule mtu nilikuwa naambiliwa story yake, nilipatana na Pastor Steve ambapo ni wewe.
Yes. Yes.
Ukaniambia mambo sijaiambiwa na mtu. Ukanionyesha upendo sijionyeshwa na mtu. Niambia mambo makubwa na ukaanza kunihubiria kuhusu Bible, kuhusu vile mambo. Na ukanihubiria, ukaanza kunisaidia hadi nikaanza kuona ni kama wewe ni babangu. Siku ya Sunday ya kwanza I appreciate na mimi nishakubali.
Na mimi ni baba yako. Yeah.
Mi kukaa nikaanza kusikiza tu, nikaanza kutembea tu vile tu unaniaji, unakuja unanihubiria 1 2 3. Mi nikakuwa hivi, nikakuja kwanza nikajaribu kuacha kama naweza jaribu kuacha hii jaba.
Juu ya vile ulikuwa unaniambia kuhusu maombi, ninakuja naomba naona kitu inatendeka.
Mm. Mm-hmm.
Nashindwa hii kitu inatendeka aje?
Mm.
Nakuja kama jaba nilikuwa nashikisha kwa wiki. Ai, nikaona ai sina moods. Niko na moods ya kutaka kukaa na wewe, kusikiza tu hizo mahubiri zako.
Mm-hmm. Mm. There is power in prayers. Mm-hmm.
Sasa mimi ndio nikakuja nikapata enyewe hii maombi ni kama iko na mambo ya, ni kama iko na nguvu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mimi nikakuja nikang'ang'ana, si kustruggle sana juu vile tu tulikuwa tunaomba na wewe na unanisaidia kwa maombi.
Yes. Mm.
Nilikuja nikapata nimewacha mambo ya jaba.
Mm. Mm.
Sasa ile kitu ingine ilikuja ikakaa ni kama inanikalia ni bangi.
Mm.
Mimi nikakuja tu vile hivyo hivyo tu, nikakuja nikapata nimewacha.
Mm. Mm. Na ulikuwa unauza ama ulikuwa tu unavuta?
Familia yangu mimi nilikuwa tu navuta tu.
Mm-hmm.
Sasa ukapata ai mambo zinanichenjia. Vile zinanichenjia ndivyo naona hata badala ya kuiba naona tu naweza patana tu na mtu ananiambia chakula ndio hii.
Mm-hmm.
Sasa unapata sina ile hamu ya kukunywa ile bangi, kuvuta ile kukula ile muguka.
Mm. Mm.
Ai, ukapata mi nakula niko sawa. Ni ile tu na focus na zile mambo unaniambia kuhusu Bible, kuhusu vile tunafaa kugrow.
Mm. Mm.
Mi nikakuja nikafuatilia, nikakuja nikajaribu na nika make it.
Yes.
Ile ku make it sasa nikakuja nika Mungu akanisaidia.
Mm.
Nimekuwa na familia.
Yes. Unakaaje na family?
Sasa vile tulikuwa tunakaa na familia yangu kwa hii life ya wizi.
Mm.
Sasa ile familia yangu, tuseme kama saa mke wangu, in life of wizi tulikuja tukapata saa, unajua amenijoin. Sasa tulikuja tukapatana na yeye.
Yeah.
Na kwa hii life ya wizi, saa juu amenipata nikiwa mwizi, mi nikaanza kumshiriki.
Mm. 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 Kumu. Yeah.
Tukapata ni kama tunafanya pamoja.
Mm.
Maana kumbukanga siku moja tukienda Gikomba.
Mm-hmm.
Tukaenda tukapata kuna huku kwa nguo.
Mm-hmm.
Sasa tulikuwa tumeenda tu kununua tu nguo. Lakini sasa badala ya kununua, sasa unapata hizi nguo kuna vile wife anasimama mbele na mimi nyuma.
Mm.
Ama mimi nasimama, tuseme mimi niko mbele yako nyuma. Sasa kuna vile naendelea kuangalia nguo na unajua watu ni wengi.
Eh.
Mimi naona badala hii nguo tujenge huyu msee pesa.
Mm.
Si nguo tufanye kusunda. Mimi nainua nguo chini ya maji na mje.
Yeah. Yeah, unapatia sa wife na huku nyuma.
Nampatia na yeye anasunda.
Sana sunda wapi kwa nguo?
Sasa anasunda huko ndani unapata hata akai kama ako nayo. Pia ukapata amekuwa nikaona ni form. Sasa tukitembea na yeye naona mambo iko sawa. Tukakuja tukakuwa tu na yeye, tukakuwa na yeye. Lakini sasa kutoka hapo sasa baadaye sasa hii time nimekuja nika reform.
Mm.
Pia yeye nilianza kumhubiria.
Mm.
Na kumhubiria si nilikuja nikamjoinisha wapi?
Mm. Yeah, kwa church.
Kwa church. Kumjoinisha kwa church sasa ndio tulikupata.
Mm.
Na sana appreciate tu Mungu juu naendelea vizuri, nilikuja nikapata job.
Mm. Kona watoto wangapi sahi?
Sasa tuko na watoto wawili.
Mm.
Tuko na msichana, tuko na kijana.
Mm-hmm.
Wanaendelea vizuri, wako shule.
Mm.
Hatung'ang'ani. Juu kila kitu yote tunahitaji tunaomba Mungu na tunaona tu kwa miujiza inafanyika.
Mm-hmm. Ah, praise God.
My wife in this situation hii harakati ya nikiwa mwizi, wife yangu na yeye alikuwa hakuna kitu hakuwa anatumia.
Mm. Mm.
Juu amenipata hapo na kula miraa zangu, pia yeye amenijoin banki ako hapo, pombe bado.
Mm.
Sasa ukapata sisi wote kwa hiyo nyumba.
Mm.
Na obvious tukikula hizo vitu zinatutuma wapi? Juu hatuna pesa, hatuna kazi, zinatutuma kuibia watu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo ndio life tumekuwa tukiishi na yeye pia yeye, lakini kurudi alikuja akareform na akaacha hizo vile tu niliwacha.
Mm. Yeah. Mm. Na watoto mlikuwa mnawaleaje wakati mko kwa drugs, mko kwa crime? Watoto mlikuwa na time now?
Sasa watoto tu kuwa na time na wao sana sana juu unapata first born wetu tulikuja ukapata kuna vile tuko na sister, kuna vile sister amekuja akachukua mtoto juu saa zingine anaweza mpata hajakula, ameachwa kwa nyumba peke yake, nyumba ina kufuli na yani iko tu hivyo.
Mm.
Sasa ameenda na yeye, amekaa na yeye, amepelekea mom. Hata saa zingine tujui wako wapi. Haya, huu mwingine sometimes tulikuwa tunaenda na yeye kwa street, tunazunguka na yeye, tunaomba machakula huko huko.
Mm. Mm.
Sasa hivyo tu ndio hiyo life.
Mm.
Lakini ile masaa tumekaa hizi mambo zote tukakuwa niliona tumekuja tukapatana, hata design siwezi elewa, nasema tu ni God.
Mm.
Juu tumekuja familia yote tukakuwa nayo, wakaingia shule.
Amen. Mm. Mm.
Mi naona hata school fees Mungu ana provide tu, naendelea tu vizuri.
Mm. Yeah. He's a provider. So God akubless sana. By the way, me, I thank God for your transformation and your family.
Thank you, Dad.
Every time ninawaona nasikia ya moyo wangu na hiyo furaha, na ninaendelea kuwaombea muendelee kukaa kwa wema wa Mungu na muweze kutumikia Mungu.
Yes, Dad. Yes, Dad. Thank you, Dad. Yes.
So that is a testimony ya my son. Na your wife ako hapa.
Yes.
By the way, you have a beautiful wife. My daughter kuja, wacha tu wife apie hapa wamuone. At least ya na wamevaa vizuri, wako smart eh. Ya, sasa so karibu sana.
Thank you.
Karibu sana. Ya, unaweza keti tu hapo. So this is your wife.
Yes.
Sasa angalieni hii couple, angalia hii couple, the glory of God iko hapa. Ya, hivi sivyo mlikuwa. Ya, today you are looking smart and the glory of God iko juu yenyu.
Thank you. Thank you.
And we thank God because sasa you become a role model kwa other fellow youths pale, ya kwamba wanaweza acha drugs, wanaweza acha crime na wanaweza lea family na wanaweza kuwa restored, because what I see here is a restoration.
Kweli.
Naona how Mungu amewa restore, naona how Mungu sasa amewapatia ile kujielewa. You know that time hamkuwa mnajielewa, but now mnajielewa because mnaweza raise watoto, mnaweza kuwa na time na watoto. I remember your wife akisema there are those days hakuanga na time na mtoto, na that my wife pia alijua, because there is one time I remember mlikuwa na kesi na my wife anakuambia huu mtoto hakuli, kumbe mtoto upikia ununulia nguo chipo, mtoto apiki yangu. But we thank God because ya hizi teaching na mafundisho, so you can see how watoto wako na healthy. So tuambie kidogo kuhusu your wife sasa.
Sa my wife, mi nampenda sana.
Yeah.
Juu ile time nilitaka, ile time nilijaribu
By the way, unampendea nini? Unajua
mi nampendea, kuna vile, unaona tuseme hii time nilikuwa mwizi,
Yes.
alijaribu kuvumiliana na mimi.
Yes.
Hiyo ni kitu moja nampendea, hakunilenga ama akaenda.
Yes.
Alafu hakuwa na heshima hizo enzi, lakini saa hizi naweza fika kwa nyumba usikie hata nimetolewa jacket ile masaa nimetoka job.
Kwa hivyo mlikuwa warafu kwa nyumba.
Yaani tulikuwa tu warafu, vita ni every time.
Yes.
Hata na Mungu ni wa ajabu juu hata maskaa zingine alitoa, hata nashinda ngwai, lakini appreciate tu Mungu.
Amen.
Mi nampenda tu na nampenda tu.
Praise Jesus. Amen.
Yes, Dad.
Maybe ningetaka kusikia from your wife, unaweza toa hii umpatie hiyo mic.
Thank you, Dad.
Na yeye pia tuambie utasema nini about your husband na unaweza sema nini about your husband?
Mi nashukuru tu Mungu juu yake cause alichange na alikubali change.
Yes. Yes. Yes.
And na vile alikuwa ananitia nguvu vile kwa Yesu kuko. Nampenda na ni mtu wenye ako na teachable spirit. Ukimfunza anakubali na anashika. Yeah.
Wow. So mi nawatakia mema na ninaamini pia this year tutahubiri sana na nyinyi because I think there are so many lives pale nje ambao zinatuhitaji. So this year muwe set, muwe tayari, mjiombee, mjicover by the blood of Jesus so that muweze kufanya the will of God. And as Mungu ametuambia leo is all about favor. So naona favor juu yenyu, favor ya kulea watoto, favor ya kuwa na mali, mtakuwa na mali. Mungu atawabless, atabless kazi ya mikono yenyu, mtakuwa na nyumba yenyu, mtakuwa na vitu zenyu zimeitanishwa na nyinyi. So mi nawa bless, naomba Mungu awapatie chochote mnahitaji so that this year muweze kuencourage so many youths. So God bless you so much. Nimefurahi for your testimony. I know kuna mtu pale nje atasikia hii testimony na life yake itachange. And hizi testimony every time we share is not in vain. There is somebody tu tunasaidia. There is somebody tuna heal heart yake. Labda ako Mombasa, labda ako Meru, labda ako Ukambani, hayuko karibu na sisi. Utasikia hiyo testimony na ako mahali ulikuwa na anaachana na hizo vitu. So the end of the day, nani anaandikiwa hiyo soul? Wewe ndio unaandikiwa hiyo soul. Wewe ndio ulisaidia hiyo soul. Wewe ndio ulireach out hiyo soul. Na unajua the word of God inasema hiyo ndio kazi yetu, ministry yetu ni ku reach out. So Mungu awabariki sana, ninawapenda, nitaendelea kuwaombea na asanteni sana kwa kuja. Amen.